Mambo vipi? Karibu sana tujuzane taarifa mbalimbali. Kazi imeanza ndani ya timu ya Yanga. Kocha wa timu ya Yanga Nabi amkumbuka Feisal Salum Feitoto. Mashabiki wa Yanga wanajua timu yao inashinda, lakini wanatamani kuona wapinzani wao wakipigwa nyingi, ombi ambalo kocha wao Nasreddine Nabi amelisikia kisha akatoa sababu. Nabi amefunguka kwa mara ya kwanza na kusema kwamba hana haraka kwa timu yake kushinda kwa mabao mengi, lakini amewataka mashabiki wa timu hiyo kuwa wapole kidogo, kwa kuwa kuna mambo matamu zaidi wanayatengeneza kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Amefafanua zaidi Nabi amesema kuwa walilazimika kutengeneza fizikia nzuri za utimamu wa mwili kwa siku 7 walizopata kabla ya mechi ya Ruvu Shooting, wakiwa pia na maandalizi ya awali juu ya kikosi hicho kabla ya kuanza mechi za hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika zitakazoanza tarehe 12 ya mwezi wa pili. Tulizani tungepata nafasi ya kupata maandalizi kidogo pale baada ya kombe la Mapinduzi, lakini haikuwa hivyo. Hatukupata bahati kama ambavyo wenzetu wengine walibahatika kuipata, hivyo ilikuwa lazima tutumie muda huu, amesema Nabi. Tukaona maandalizi hayo tungeyafanya katika hizi siku 7 ambazo tulikuwa kambini. Nafikiri ni vile watu wana kiu ya kuona timu inashinda kwa mabao mengi. Tunawaelewa mashabiki kiu yao, lakini wasiwe na haraka. Tunatengeneza msingi mkubwa wa hilo pamoja na mashindano ya CAF ambayo mechi zake hazipo mbali. Aidha, Nabi aliwataka mashabiki kuwa na subira kidogo wakati huu wakitengeneza muunganiko mpya wa idara ya kiungo, hasa baada ya kukosekana kwa Feisal Salum Feitoto, huku viungo wengine wakiwa majeruhi sambamba na ujio wa mshambuliaji Kennedy Musonda. Ukiangalia kuna kitu pale kati tunaanza kukitengeneza upya. Kwa sasa tuna viungo wengi, huku baadhi ambao walikuwa wanacheza wakiwa majeruhi. Tumelazimika kubadili mambo pale, tukiwa pia na ujio wa Mudathir Yahya ambaye tunaendelea kumjenga taratibu. Hili linahitaji muda kidogo tukitafuta muunganiko wao mpya. Tukasema pia tubadili mfumo pia kujaribu kutafuta muunganiko wa washambuliaji wa mbele tukicheza na washambuliaji wawili Musonda na Fiston Kalala Mayele. Yanga tuna timu bora, lakini watu wasiwe na shida ya haraka kuona tunashinda kwa mabao mengi. Jambo zuri ambalo vijana wanafanya ni kupigana kushinda, ndio lengo letu kuu ni kushinda. Tutakuwa mabingwa kwa pointi nyingi kiujumla, mengine yatafuata. Yanga juzi ilicheza dhidi ya Ruvu Shooting na kushinda kwa bao 1-0 kwa mara ya pili kwa nyakati tofauti. Nabi alirudi kutumia mfumo wa 4-4-2 kutoka ule uliozoeleka wa 4-2-3-1 ambao wamekuwa wakiutumia mara kwa mara. Lakini kwa upande wa ishu ya Feisal Salum Feitoto, kocha mkuu wa timu ya Yanga Nasreddine Nabi amesema kuwa bado kuna nafasi ya Feisal Salum katika timu yake, akikumbuka akili ya kiungo huyo ya kufanya maamuzi ya haraka anapokuwa kwenye uso wa lango la wapinzani. Nabi amesema Feisal Salum Feitoto hakuwa na ubora huo, lakini walimuhamisha nafasi pamoja na kumuongezea ubora wa kuwa na maamuzi ya haraka ya kupiga mashuti ya kushtukiza ambayo yalimuongezea ubora. Ukiangalia mechi kama hii ya jana na juzi dhidi ya Ruvu Shooting, tulikosa mtu mwenye ubora kama wa Feisal Salum Feitoto anapokuwa karibu na uso lango la wapinzani. Nadhani hata matokeo yetu yasingekuwa haya, amesema Nabi. Kama mtakumbuka, Feisal Salum Feitoto hakuwa na ubora huu ambao anao sasa. Tulifanya maamuzi ya kumhamisha nafasi na kumwambia awe anafanya vile anapofika kwenye uso wa lango la wapinzani. Aidha, Nasreddine Nabi amesema wakati huu anataka kuhakikisha kazi ambayo waliifanya katika kumtengeneza Feisal Salum Feitoto sasa wanaihamishia kwa Mudathir Yahya ambaye tayari ameshakuwa na vitu vingine bora alivyojitofautisha na mwenzake huyo.
Sasa tufanye Mudathir, nataka niwaambie huyu jamaa anajua sana kukaba. Kitu bora zaidi anakaba sana bila kusababisha makosa ya adhabu ndogo wala kupata kadi. Hii ni tofauti na Faisal anapokaba, lakini changamoto ya Mudathir, kuna wakati anataka kutoa pasi kwenye eneo ambalo angeweza kufanya maamuzi ya kupiga mashuti. Hili tutalifanyia kazi ili awe kama Faisal Salum. Angalia, kuna nafasi juzi wakati tunacheza na Ruvu Shooting, alikuwa eneo zuri kujaribu, lakini akaamua kumpa pasi Sure Boy Salum Abubakari, tukapoteza ule mpira kwa kuwa Sure Boy hakuwa amejiandaa kupiga shuti, amesema kocha mkuu wa timu ya Yanga Nasreddine Nabi, na ameonyesha wazi jinsi gani ambavyo anakumbuka uwepo wa Faisal Salum Feitoto katika timu ya Wanajangwani. Tuachie maoni yako, lakini kwa siku habari nyingine nyingi za michezo, kaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu kila wakati.